Kila dakika inavyosogea, presha inaongezeka. Na sasa ni rasmi, Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans wako tayari kuingia vitani. Zanzibar leo hii siyo kawaida. Macho ya mashabiki wa soka Tanzania yote yanaelekezwa Amani Stadium, ambapo watani hao wa jadi watakutana kwenye mchezo ambao heshima, majivuno na ushindani vyote viko mezani. Hii siyo mechi ya kawaida. Kwa Simba Sports Club ni nafasi ya kuonyesha kwamba wanaweza kuwanyamazisha wananchi na kuchukua ushindi mbele ya wapinzani wao wakubwa. Kwa Dar es Salaam Young Africans ni nafasi nyingine ya kuonyesha ubora wao na kuwaambia watani zao kwamba hakuna nafasi ya mzaa kwenye dabi. Na kama tunavyojua, kwenye dabi fomu inaweza kusaulika, historia inaweza kuwekwa pembeni, na kinachobaki ni dakika 90 za kupigania nembo iliyoko kifuani. Mashabiki tayari wameanza kubishana, mitandao imewaka moto, kila upande unaamini timu yake ndiyo bora. Lakini swali kubwa ni moja: nani ataondoka na tabasamu na nani ataondoka na majozi? Je, Simba Sports Club wataandika sura mpya kwenye historia ya dabi ya Kariakoo, au Dar es Salaam Young Africans wataendelea kuwaumiza watani wao wa jadi Simba Sports Club? Leo hakuna nafasi ya visingizio. Dakika 90, timu mbili, watani wawili, lakini mshindi ni mmoja. Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Dabi ya Kariakoo imewaka. Sasa ni zamu yako. Unampa nani ushindi wa leo? Simba Sports Club au Dar es Salaam Young Africans? Niandikie hapo chini. Hii ni LK Plus. Mpaka wakati mwingine, asante.